Nimekuja kupumzika huku Doli mwenzangu, huko nyumbani kwangu ni kama mambo yameharibika. Yaani namna ambavyo anavyonifanyia Isaac sijawahi kuona. Tokea zile karatasi zilivyopotea, mimi na yeye tumekuwa hatuzungumzi vizuri kama mke na mume tena. Yaani hata kunisikiliza mwenzangu, mume wangu hayuko tena hivyo. Ni kama vile nimekwenda kumpoteza. Hivi tunavyozungumza, alitoka safari, hata kunitaarifu safari aliyotoka ni wapi ya kuniambia. Na alirudi nyumbani amechoka.
Pole sana Leonora, imefikiaje tena huko? Nilidhani kwamba Isaac anakupenda wewe sana na nyakati zote mmekuwa karibu. Sasa nashangaa hivi vitu vinavyoendelea, na kama ni makosa, ameumbiwa binadamu, hayo yanatokea. Sasa kama uliweza kupoteza hizo taarifa na tayari ameshapatana na ndugu yake, wakaweza kufanya ile mipango ambayo ilikuwa ifanyike, kwa nini anaendelea kukufanyia vituko wakati nini mmeshakuwa watu wazima?
Yaani hapo hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Isaac amebadilika sana. Nadhani hata watoto wake pia wameliona hilo, hata kama wamefanya makosa. Nikikwambia, yaani tokea hilo lilivyotokea, na pia Helen alivyobeba ujauzito alivyojua, na kisha akaja akasikia kwamba Josephat naye amezaa na mfanyakazi, yaani amekuwa ni mtu wa tofauti. Ni kama tumekuwa sio familia tena.
Ama nadhani uweze kumpatia muda. Unajua hivi vitu kichwani huwa vinaumiza sana, lakini nadhani atakusamehe na kuweza kufanya kile cha msingi ambacho kinatakiwa kufanya. Kwa mwanaume ambaye panaitegemea familia yake iweze kuwa mstari wa mbele katika kufanya mambo ambayo ni mazuri, lazima aweze kuumia. Mpe nafasi na labda itarudi tu kama zamani. Upasi kukaa kwa uchungu, rafiki yangu. Umepigania sana hiyo familia.
Nafasi gani anayoitaka sasa hivi? Ninachotaka kukijua ni kwamba sisi tunanufaika vipi na hivyo vitu ambavyo vilivyobakia. Ni nini cha nani, ni nini amemkabidhi nani? Hicho ndo ninachotaka kukijua, lakini siwezi kumuuliza kwa wakati huu, kwa sababu nitakapomuuliza ndipo tutaanza tena ugomvi.
Nadhani hata hivyo ni haki yako wewe kuweza kujua. Ni haki yako kabisa.
Ni uchungu mkubwa sana ninapomwona binti yangu anapita nashindwa kumwongelesha. Ni uchungu mkubwa sana. I'm just like losing confidence. Ni nini ni ambacho natakiwa kufanya? Yani naona kabisa kwamba mambo yanaenda mrama. Nikimwambia kwamba mimi ni baba yako ambaye niliyesababisha mpaka mama yako akakutelekeza na kufanya kutukanwa matusi mazito, huko nikishinda kukutetea itakuwa nimeharibu kila kitu. Yawezekana akakimbia hapa na kuacha kufanya kazi.
Jedani, unakumbuka nilikuambia kwamba baba alielekea safari? Lakini nadhani safari ambayo aliyoelekea sio safari ya kusema ni safari, kwa sababu mzee wangu alivyorejea nyumbani kiukweli amebadilika sana, na namna alivyokuja yani ni kama vile alikuwa ametoka kutumika, amechoka kishenzi. Ukimwangalia mzee, yani kila kitu kinajieleza. Naona hata aibu namna gani ya kuweza kumwambia mamangu, lakini huyu mzee amerudia ukora, ni kama kijana mdogo.
Unawezaje kusema maneno hayo kwa baba yako ese? Utakapoanza kufungua mdomo wako na kumwambia mamako vitu ambavyo hauna uhakika navyo, kumbuka utaendelea kuiweka familia yako matatani. Wewe mtoto wa kiume, inabidi uwe na kifua. Ficha siri za babako. Unawezaje kuanza kusema na kuanza kuzungumza tu hivyo? Hivyo vitu waga vinaleta athari katika familia na vinaweza vikaharibu familia kabisa. Kwanza wewe bado hujapata uhakika mzee wako alikuwa wapi. Nadhani kama mngekuwa na mahusiano mazuri wewe na babako, hayo yote ungekuwa umeshajua.
Unajua wewe Jedani, sasa hivi unamtetea sana mzee wangu, ni kana kwamba unamjua mzee wangu vizuri. Mimi ndo naishi katika hiyo familia. Sasa mimi nakuletea stori yangu na wewe tena unaanza kunisimulia vitu ambavyo wewe huvielewi. Mimi nitakaaje nampigia kifua mtu ambaye hataki kupigiwa kifua? Wewe unajua vituko babangu anavyotufanyia. Kiukweli mimi sipendezwi naye kabisa. Hata mimi ni mwanaume, siwezi kuifanyia familia yangu namna hiyo. Hayo ni madharau. Kama hii familia itasambaratika, ina maana huyo mzee mwenyewe ndo atakayekuwa analaumiwa.
Josephat, umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Viko baadhi ya vitu mimi na wewe tunakubaliana kabisa, lakini kuna baadhi ya vitu vingine Yaani naona kabisa uko kuelekea ni kama kuchanganyikiwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya, utakapoenda kumwambia mamako kwamba unamwona babako labda alikuwa na manzi mwingine huko alikotoka, alafu mamako labda akakasirika, familia yenu ikasambaratika, ona kwa umepata faida nani hapo wakati hata ukweli wenyewe hujui. Wewe mtoto wa kiume, kuna mambo ya mtoto wa kiume kuyaweka na kuyabeba katika kifua na kuangalia kwa macho. Na kama unaona mshua wako anazikua, unakaa naye chini, unaambia mshua, bwana, unakoelekea sio sehemu nzuri.
Nakwambia umjui mshua wangu mimi. Sio mshua yule wa zamani ambaye tulikuwa tunakaa chini, sijui tunapiga hadithi, sijui baba, sijui anasema hiki baba. Yaani baba sasa hivi amekuwa na hasira kupitiliza.
Hivi wewe msichana, kutwa kucha kiguu na njia kwenda kwenye nyumba za watu, wewe una kwako? Ha, jamani Bicheusi, yaani mimi ndo nisifike tena hapa jamani? Nimekuja kumwona rafiki yangu ili tuende wote kazini, kwani ukujua kwamba amenitafutia kazi? Ah, kufika hapa tena imekuwa matatizo. Umekuja kumwona rafiki yako tena, mwambie kodi yangu naitaka. Yaani akipitisha hata siku moja, vizigo vyake atavikuta nje. Nitakuwa nimeshamweka mpangaji mwingine huko ndani. Ananikimbia sana. Mna kazi ya kuja kukaa na kuweza kuzungumza, kulipa kodi za watu kwa wakati. Nimemwomba hiyo pesa kwa muda gani nikiwa na shida hapa, lakini hakuweza kunipatia shida. Masharti yangu huku nyumbani hata kuyafata hawezi kuyafata. Umekuja kumtembelea rafiki yako tena katika chumba changu usiingie we mwanga. Nimegeuka tena mwanga jamani? Kwani shida yako nini Bicheusi? Nimekuja nyumbani kwako mie nimegonga? Nimekuja kwa shoga yangu kuja kuongea naye. Shoga mkaliaini, wewe una shoga ambaye anaweza kukutafutia kazi. Bicheusi, kwani shida yako nini? Ukimwona mwanamke mzuri ambaye amependeza na kijana kukuliko, unapata wazimu, kiswanswala kinakupanda. We mama mtu mzima, kwanza kukaa na kwanza kupanga masharti ya mpaka chakula cha kupika, kitu gani? Amekutafutia kazi, alikwambia kwamba uje kutembea hapa nyumbani kwangu? Hapa ni nyumbani kwangu. Huyo rafiki yako nimempa tu kajibanda kakuweza kukaa, aweze kutuliza hilo fuvu, na hakuna kitu kingine. Na komwe lake limekaa kama taa ya chemi, tena kaa taa ya kandili. Mmekaa hapa ni kazi ya kuja kumtega wanaume ambao mimi nakuwa nao. Mnakuja mmevaa visiketi vifupi, mmebana hivyo vikalio, ili mradi tu mtu aweze kuwaona, na bado hawaoni. Ah, kumbe changamoto yako unavyotuona sisi warembo sie, unapata wewe seko, unafikiri kwamba sisi tutakuja kuanguka kwa hao vijana wadogo wa bodaboda unaowaingiza ndani. Mama we ushakuwa mtu mzima, mbona bibi wewe? Unaniita bibi? Nilikuzalia mama yako. Mimi ni mama wa mama yako, unaniita bibi? Msichana tena ushike adabu yako. Vijana ninaowaleta hapa hawawahusu kwa kitu chochote, na waona namna gani mnavyowakodolea macho. Mnatamani hata mngeweza kupata fukuto la joto ninalolipata mimi. Nyinyi ni watu wa namna gani? Hebu kaeni mkatulia. Mnafikiri mimi sijui kama nyinyi ni kama sungura sizitaki mbichizi? Kaa mbali na vijana wangu. Kwa taarifa yako we mama, kaa ukijua sisi tunatafuta watu wa kututoa kwenye umaskini, lakini sio kuingia kwenye umaskini. Unapata vikodi, unasumbua watu, unalipua vikodi vyako, unaenda kuonga nao bodaboda wenyewe. Mwangalie ulivyokuwa na laana we mama. Mja laana we mama, mbona mtu mzima uoni aibu wewe kuparamiwa na vijana? Watakuja kukutana na vitu ambavyo havipo bwana wewe. Mimi mwenyewe jinsi ambavyo nilivyo siwezi kukubali hao vijana wadogo hao. Mama una aibu we, una laana. Niwahi kazini mimi, mwangalie sura ilivyokupauka. Hebu upake mafuta huko.
Ramlitha, vipi? Nimetoka kwa mzee Isaac, lakini anaonekana ni mtu kama vile kuna changamoto ambayo inamsumbua, na pia ametaka kuweza kuzungumza na wewe. Kuna lolote labda linaloendelea huko kashalisikia?
Anataka kuzungumza na mimi? Na nini tena? Mimi nimefanya nini jamani? Ni mtu nimekuwa mtulivu sana katika hii ofisi, wala sitaki maneno na mtu, sitaki kabisa. Nimejiweka kando na kila kitu. Jamani, na sasa hivi yeye mimi namsaidia kazi tu, hizi masuala za project wala hapaswi kunisukuma wala kuniambia kitu chochote. Mimi hapa nimeajiriwa na Cheryl shangazi. Sasa ananitia nini?
Mbona umeanza kujiami mapema? Yawezekana labda huwezi kujua, labda mtoto wake labda ameenda kutoa malalamiko, labda kuna malalamiko ameenda, kwa sababu nimemkuta mzee, sio kawaida yake.
Yule mzee kidogo anakuwaga na ekaeka, lakini leo ekaeka hakuna. Yaani amekaa kwa huzuni sijapata kuona, na sura yake imejikunja, sio kama wakati mwingine hata unaona nuru kwenye sura yake. Sasa labda ukapata kumsikiliza ujue anachokisema ni kitu gani.
Mwenzangu, mimi siko tayari kabisa kwa ajili ya vita. Hii ofisi najua watu waga wanatafuta watu sana, na hata kama ni mtoto wake, yeye mwenyewe ndo alianza. Mimi sikutoka huko nilikotoka eti nikaja nikafanya mapambano. Hapana, hayo mapambano alianza mtoto wake mwenyewe. Sasa anakuja kuniita tena mimi, jamani, si ndo kwanza kaja safari, apitie na kazi zake, aziangalie kazi zake ziko vipi. We nenda bwana, hata nsikuchoshe, nitaenda kumsikiliza, nisikilize hicho anachoniambia.
Bosi wangu, kiungo muhimu katika hii familia ya Isaac Enterprise. Jamani, bosi mwenye pesa zake, bosi unang'aa. Yaani nimeenda nyumbani siku ngapi hizi, lakini nashangaa bosi umerendemka, bosi umependeza. Yaani huko nyumbani nilikuwa nakaa tu na kuwaza bosi wangu, nasema saa ngapi nitaenda huko kazini nikapate kumhudumia. Nafurahi kuweza kuwa kibaraka wako. Nimekuja kukutaarifu bosi kwamba nimerejea kuweza kukutumikia.
Huu sio wakati wa hayo ambayo unayozungumza. Umerejea kwani ulikuwa umepotea? Huyo mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu gani tena bosi? Mimi hapa niko mwenyewe.
Aliyemleta yule kinyangarika mwingine wa jikoni Alexia sijui ni nani kama sio wewe? Uko mwenyewe kivipi? Umesahau kwamba ulileta mtu na ni jukumu lako?
Aha, niko sijakuelewa bosi. Nilifikiri kwamba ni kama usijui unatuona wawili. Kuhusiana na Alexia bado hajafika kazini. Nadhani amechelewa kidogo. Leo kulikuwa kuna shida ya mabasi kidogo, walikuwa wanakaa mgomo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe yani kama sikuamka usiku wa manane kwa sababu nilikuwa nimeikumbuka ofisi, ina maana nisingewahi kupata basi. Niambie bosi wangu nitume. Ulikuwa unahitaji kula nini ama kunywa nini? Kwa sasa hivi hamna wateja pale, hamna wageni wote wanaokuja, naweza kukuhudumia.
Huyo rafiki yako atakapokuja, mwambie kabisa hapa sio ofisi ya baba yake ama ya bibi yake. Anatakiwa kuja kwa wakati ambao tumempangia. Mimi sijali kwamba eti hakuna magari, kuna magari, hiyo sio kazi yangu. Amepata kazi, anabidi aweze kuifanya kazi. Sio yeye anapokea mshahara wa bure, anakuja kazini kwa kuchelewa. Yeye ni bosi. Mimi mwenyewe nimewahi. Yeye anakuja kwa kuchelewa kwa sababu gani? Sasa hivi ningetakiwa niwe nimesha kunywa chai na ninaendelea na kazi zangu. Anawenda wazimu. Tena utanitia hapa aje anione mimi.
Sawa bosi, nimekuelewa. Atakapokuja nitamwambia bosi, lakini wewe si umekuja na usafiri wa
Kwa hiyo, kwani kuna mtu alikatazwa kuweza kununua usafiri? Hata akija kwa miguu, huo ndio usafiri wake aliokuwa nao, ili mradi aweze kuwahi kufika hapa kazini mapema. Hebu toka hapa, nenda kaniletee chai, chapati na yai moja. Hilo yai liwe la kuchemka, tena limechemshwa vizuri. So unaniletea yai ambalo kiini hakijakauka vizuri huko ndani. Lichemke, lichemke vizuri na chumvi kiasi. Yaani Madani, nimekuwa na woga, nimekuwa na woga kupitiliza. Sikutarajia kuweza kumuona yule baba hapa nyumbani. Madani aliniumiza sana moyo wangu, amenikumbusha yale yote niliyopitia. Nilifukuzwa usiku wa manane kutokana na ujauzito niliokuwa nao. Usiku wa manane niliondolewa katika hiyo nyumba, mama mwenye nyumba akiwa anaogopa kwamba labda nimebeba mimba ya mume wake. Alinitukana matusi ya nguoni kwa sababu yake. Ina maana nisingekuona Madani pale stendi leo hii, mimi sijui ningekuwa mgeni wa nani.
Kiriki, piga kifua na kuelewa. Na huu ugeni tunaopata kila wakati, hata wanakijiji wengine wameanza kushtuka, ni ugeni gani unaokuja kila wakati kwa Kiriki? Wengine wameanza kujitengenezea mpaka picha katika kichwa chake kwamba Kiriki sasa ameanza kutajirika, labda watoto wake kina Kibwaya wameanza kutolewa posa. Eh? Kila mtu anataka kujua swala hili. Lakini je, nikuulize, watoto wako umepata nafasi ya kuweza kuongea nao? Kwa sababu na wao wenyewe wana taharuki kichwani.
Nitaongea nao niwaambie kitu gani Madani? Niwaambie kwamba nilimtupa ndugu yao? Mimi ni mama wa namna gani? Ni mama nisiyejielewa. Hata kama nilikuwa napitia changamoto, ningeweza kumchukua ndugu yao tukaja tukakaa tukapata shida wote. Hata kama nikufa basi tungekufa wote. Lakini nilikubali kumtelekeza mtoto wangu niliyebeba mwenyewe tumboni miezi 9 kwa hasira na woga wa kutokujua ni nini ambacho kingeendelea mbeleni. Labda ningeweza kumkabidhi baba yake kwa kipindi kile.
Wana haki ya kuweza kujua Kiriki chochote kilichotokea, lakini wewe ulifanya kwa akili ulizokuwa nazo kwa kipindi kile. Ulikuwa na akili haijakomaa vizuri. Labda mambo yangetokea kwa kipindi hiki ungeweza kufikiria vitu vingine zaidi. Kila binadamu ana makosa yake. Hata mimi pia nina ya kwangu, nina vitu ambavyo vimekaa sirini, labda sijaweza kukuambia, yakawa mabaya zaidi, labda tusiweze kukubaliana. Kiriki, nadhani umefika mwisho wa kuweka kila kitu watu waelewe.
Hebu ongea haraka haraka bwana, tena ujikatae.
Nisamehe sana Mwakacheche, nimekuja kuweza kuzungumza na wewe kutokana na kile nilichokifanya. Sikuwa mkweli kwako, nilikuficha vitu vingi, na wakati mwingine nilitenda matendo ambayo sikustahili kabisa kuweza kuyatenda. Mwakacheche, najua unanichukia na hutaki hata kuniona baada ya mimi kukuambukiza magonjwa na kuto kujitibu. Nisamehe Mwakacheche, nilikuwa natafuta namna gani ya kuweza kujipambania katika maisha. Kiukweli maisha yamenipiga.
Maisha yamekupiga, kwa hiyo umeamua kwenda kujiuza. Ndiyo biashara uliochagua ukaona ni ya muhimu sana. Una ubaya gani wewe Shikuki? Kwa nini ujipendi? Huko ni kutokujipenda na kukata tamaa. Eh? Ni biashara ngapi unaweza kufanya ukaweza kupata chochote kitu? Sasa hebu niambie, kwa biashara ambayo umekuwa ukifanya, unajiuza, unadanganya watu kwamba wewe ni msichana mstaarabu, na baadaye wanakuja kugundua kwamba wewe sio. Unafikiri utaishi maisha hayo mpaka lini?
Mimi niko tayari kuweza kubadilika Mwakacheche, lakini sasa ningebadilikaje na mtaji ningeweza kutoa wapi? Tayari nilikuwa nimeshazoea biashara yangu, kwa sababu huna uwekezaji wowote, unatumia kila kitu ambacho uko nacho. Niliona hiko ni njia rahisi ambayo ingeweza kutupatia chakula mimi na mama yangu. Kwa kweli hatuna mtu mwingine ambaye tunaweza kumtegemea, na mimi mwenyewe sikuweza hata kusoma. Niliamini kwamba njia hiyo ningeweza kuomoka kimaisha, lakini kumbe ndo njia ambayo imeendelea kunikandamiza, na kwa sasa nataka niweze kuritaya.
Hujataka kuweza kubadilika, kwa sababu ikiwa ungetaka kuweza kubadilika ungekuwa umeshapata huo mtaji. Ni wanaume wangapi ambao umewadanganya kama ulivyodanganya mimi? Ni watu wangapi ambao umetembea nao? Tena wengine wanatembea nao bila kinga, wagopi maradhi wewe. Sasa hivi ungekuwa umelala kitandani au umelala hospitalini, unahitaji kuweza kuwekewa drip ama unahitaji kuweza kufanyiwa operation ama kitu chochote. Nani ambaye angeweza kukusaidia? Eh? Ni bora kuomba 500 ambao unaweza kutembeza hata mboga mtaani kuliko kuweza kuuza viungo vyako. Kuko ni kujikataa, kujichukia.
He, mwenzangu, bosi amewaka kama kimara cha taa. Na wewe umechelewa wapi jamani? Nimejibarapuza pale, mara usafiri umechelewa, magari leo hakuna, magari yamekuwa shida, bosi amewaka. Hapa nimetoka kuna kumpelekea hiyo chai akapata kunywa, labda atatuliza kisirani. Na amesema anataka kuongea na wewe jamani. Alexia, usije ukanipoza mwenzako. Nimekuleta, nimekutafutia kazi, imekupa kazi, wewe unajua kabisa mazingira hapa ofisini. Bosi ana mdomo kama chichungi. Ameweka mdomo wake mbele kama birika.
Mwenzangu, mwanzoni ndo nilikuwa namuogopa huyo bosi. Bosi yani sasa hivi nimeshamzoea. Huko nilikotoka leo kwenyewe hakuna amani. Nilijua tu nikifika ofisini nakutana na mambo kama haya. Nimetoka kuja kukupitia mwenzangu, nikajua kutokana jana umetoka safari, leo basi utalala sana, utachelewa kidogo ofisini. Nikasema ngoja kwanza nije nikampitia rafiki yangu Erika. Yaani unaniona huku nimechelewa, nimetoka kuchambana na mama mwenye nyumba yako.
Mwenye nyumba yangu tena, jamani. Alexia, unataka mimi niweze kulala nje? Umetoka kugombana na mama mwenye nyumba, hata kodi yake bado sijampa. Alexia, yule mama atanifurusha, na unamjua na ile sura yake ya kutisha. Wenzake wakati wanamgombo vizuri akapewa sura mjomba wake. Na unamjua, ukaenda tena kugombana naye. Unanitafutia nini jamani? Ni mimi kulala nje? Si nilikwambia uko kutoka nyumbani sikutoka na hata sentap. Sikupewa mie nitobolewa. Misa.
Samehe rafiki yangu, lakini leo nilishindwa kuvumilia kwa kweli. Kaba lilinikaa. Sikujua ni kitu gani cha kufanya, lakini nilikuwa na mdomo ambao ningeweza kushughulika naye. Yule mama anachokiogopa, wadogodogo zake anazokuja nazo pale nyumbani, anaogopa kwamba tutamwibia, kwamba sisi watoto wabichi wazuri warembo, wale dogodogo wanaonekana kwamba wanatupenda. Nikaambia nani anataka shida? Umasikini, anatembea na umasikini. Sisi tunataka watu wa kututoa kwenye umasikini, anaanza kuona anaung'ang'ania umasikini, yaani anakudai kodi. Yule nimesikia yule dereva bodaboda yake, mbona nimefuatilia jambo hili, nakwambia nimechelewa.
Na najua nimechelewa, nitaenda kuongea na huyo bosi baadaye. Ha, kumbe yule bodaboda yake imeharibika basi. Mama ndo anajibaraguza huku na kule, kashamwahidi kijana kwamba anampa pesa akatengeneze bodaboda.
Makubwa, nakwambia na alivyonisumbua. Yaani kila wakati, hiyo pesa unatuma saa ngapi? Pesa yenyewe sina, nakwambia. Namdanganya, nasunguka hapa, namwambia kwamba nimetoka kwenye sijui Tigo Pesa M-Pesa, wanatuma sasa hivi. Wapi? Yaani hapa ninavyojificha ni kama digidiki.
Oh, I'm sorry. Ramlitha,
Kuna nini kinaendelea baba? Ni salama? Kila mtu yuko salama nyumbani?
ni salama kabisa, binti yangu. Ilikuwa naomba niulize kwamba naweza kukukumbatia.
Dad, kila kitu kiko salama. Kwa nini una act very weird? Unajua wewe ni baba yangu. Unaweza kunikumbatia wakati wowote.
Ningejua wewe ni mwanangu, ngekutriti tofauti.
Dad, hebu niambie, changamoto ni nini? Mbona leo uko na mabadiliko kiasi hiko? Huko nyumbani ulikotoka ni salama?
Ni salama binti yangu, lakini nimegundua kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinakutendekea vikuwa vitu vizuri, na pia nimefanya makosa mengi sana. Mimi kama baba ambaye nilikuamini na nilijua kwamba wewe ni binti nyenyekevu na mstaarabu sana na unafanya kazi kwa bidii, nilikuangusha. Kuna kipindi niliamua mwenyewe kuweza kukufukuza hapo ofisini, jambo ambalo sikutoa maneno mazuri na inaniumiza sana.
Dad, mbona mimi niko sawa tu. Na kama ni hayo maswala yalikwisha kuisha baba yangu. Ni kweli, kwa wakati ule nilijiona kama vile mtu ambaye niliyenguliwa katika familia ambayo ni mtu pekee ambaye nilikuwa na kuamini, kwa sababu angalau ilikuwa ni sehemu yangu ambayo naweza kukaa ama kuzungumza kwa uhuru zaidi kuliko mtu mwingine katika ile familia. Na kwa shangazi Cheryl, nyinyi wawili ndo mlikuwa angalau mko karibu na mimi. Niliumia, lakini nilikusamehe kwa sababu kama sio wewe, yawezekana labda nisingekuwa hapa nili.
Usiseme hivyo Ramlitha, ungekuwa tena in your comfortable way. Hata wakati mwingine sio kama hivyo ulivyopitia. Ramlitha, tafuta sehemu katika moyo wako ya kuweza kusikia na kuahidi kuanzia sasa hivi utakuwa yani zaidi ya uhusiano ambao tulikuwa nao kipindi kile. Wewe ni binti yangu, nakupenda na nitakulinda, sitakuacha upitie changamoto kama kipindi kile.
Baba, hebu kuwa na amani. Mimi niko salama kabisa, na kwa sasa hivi naishi nyumbani kwangu. Hakuna chochote kitakachonipata. Ni padogo, lakini nina amani. Sina haja tena kugombana ama kusikiliza kero za mama. Mimi nawaheshimu na nawapenda, mmenifikisha hapa niliponifikisha. Kama wazazi wangu wenyewe walinichoka na wakashindwa hata kuweza kunichukua pindi nilipozaliwa, wakaweza kunitupa. Mimi ni nani?
Usiseme hivyo Ramlitha.
Ningejua wewe ni mwanangu, ngekutriti tofauti. Naumia kufanya makosa. Oh, nisamehe baba yako, ni dunia ili ni ada. Leo naogopa, sina pa kulilia.